Mtazamaji wa DTV, na nimekuja tena kwa kaka yangu baada ya kufanya mahojiano naye kama wiki kama mbili au tatu zimepita hivi, ambapo tulienda kule maeneo ya Kifulu, maeneo ya Kinyerezi Kifulu kule kufanya naye mahojiano, lakini akatupigia simu bwana, kuna changamoto nyingi sana zilitokea katika familia alikuwa anaishi, na kama unakumbuka huyu alikuwa anaishi kwa mamake mkwe na mke wake pia alikuwa anaishi naye huko huko pamoja na mtoto wake. Kwa ina maana kuna changamoto nyingi sana zimetokea, yeye mpaka leo sasa hivi huwezi kuamini tuko hapa Mbande. Kwa hiyo tumekuja Mbande huku ndo alipo sasa hivi. Mimi naye hatujui changamoto gani, basi nitaenda kuongea naye hatujuze ni nini haswa ambacho kimetokea yeye mpaka kufikia huku. Habari kaka?
Salama salama, safi kabisa.
Vipi hali? Natangia siku yetu tulivyoondoka nyumbani, hali yako ya mguu
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, bado naendelea kupambana.
bado endelea kupambana. Kujitahidi kwenda hata hospitalini na mguu wako?
Kwa toka kipindi toka siku ile mpaka vileo sijaenda hospitali.
Jana hospitali. Kwa nini?
Kutokana na ilipofikia natakiwa nikapandikize ngozi, lakini pesa hakuna.
Ambapo itakiwa upandikize ngozi kwa kunahitajika kama shilingi ngapi hivi kupandikiza ngozi?
Kwenye kupandikiza ngozi bado gharama yake sijajua ni shilingi ngapi, maana inatakiwa niwe na hela niliyosimama, ninatakiwa hela nyingi.
Sasa inabidi uulizie sasa, kusiseme tu hela nyingi, inabidi uulizie ujue ni shilingi ngapi, ujue unatafuta shilingi ngapi, sawa?
Niliuliza kwa dokta akanambia kwamba naweza nikakutajia bei, lakini ikawa bado ni ndogo aidha ni kubwa, lakini kwamba kwa bei ya chini, yani kwa cha kuwazia tu peke yake atakiwa uje na 500,000 za kwenda mbele.
500,000 kwenda mbele. Kuna maximum unaanza kama 600,000 hivi na kwenda mbele, si ndio? Oh.
Lakini mpaka hivi sasa sina hata mia mbovu.
Watu waje kuchangia changia kipindi kile?
Hapana, mmoja tu ndo alinichangia shilingi 30,000. Kuna mwingine alinipigia simu akanambia atanitumia hela, lakini akanambia nimkumbushe siku ya pili yake, lakini mpaka hivi leo nikimpigia simu hapokei.
Sawa, hakuna shida.
Ndio
Haya bana. Kwa nini uko Mbande?
tatizo ambalo limeniweka huku Mbande baada ya kutengana na familia yangu. Mimi nilikuwa nakaa kwa mamangu mkwe na babangu mkwe na mke wangu pamoja, yani kiujumla familia nzima. Lakini baada ya kutokea ili tatizo la ndugu kutoa msaada, inabidi mke wangu aseme kwamba tuachane.
Mke wako.
Nabidi mimi sasa nitoke nitafute nyumba ya kuishi. Baada ya kuongea ongea na watu, kuna mmoja akanambia kuna nyumba yangu iko Mbande, naomba uende ukakae kipindi unaendelea kujiuguza na mguu wako.
Twende kidogo kidogo. Mke wako amekwambia muachane. Sababu ya kukwambia muachane ni nini?
Sababu kutokana na hali iliyopo mpaka hivi sasa mguu hauponi. Mguu ni muda mrefu hauponi. Na mpaka hivi sasa tuseme na miaka miwili na sasa hivi naingia mwaka wa tatu, mguu hauponi. Na ukiangalia upande wa ndugu zangu msaada nakuwa hafifu. Sasa yeye alichosema, bwana tuachane, labda naweza kupata msaada.
Kwa maana akasema muachane badi wewe uweze kupata nini msaada.
Msaada.
Wewe alivyokuambia kauli kama hiyo, kwako uliichukuliaje?
Kiukweli roho iliniuma, lakini kwamba nilikuwa sina namna kwa sababu yeye yupo kwao. Na ukiangalia nilimwambia mama yake, akanambia hilo swala lilikuwepo toka muda. Ilikuwa tunasubiria tu muda kukuambia mamangu mkwe.
Mama mkwe ndo alisema yeye kwamba hilo swala lilikuwa muda. Kwa maana hilo swala wao wote walilipanga familia.
Panga tayari.
Familia nzima.
Ndio.
Alivyokuambia, ina maana alivyokuambia hilo swala lilikuwepo kwa muda wote, si ndio?
Kwa muda wote nataka niondoke.
Atakiwa uondoke. Ina maana wao ndo wamepanga kwa muda huu ndo wakwambie, si ndio? Kwa ina maana hivyo ilivyofika wakakwambiaje hiyo siku?
Baada mimi kuambiwa vile, nabidi niwe na akili kichwani mwangu. Nitafute nyumba ya kuishi Na Mungu anisaidia, nabidi nifanyaje?
Uondoke.
Niondoke.
Sasa kule umeondokaje? Wamekwambia ondoka au umeondoka wewe mwenyewe?
Waliniambia natakiwa mimi nitoke.
Kwa ina maana kama wamekufukuza.
Wamenifukuza.
Hawakutaki tena.
Hanitaki tena. Na alisema kwamba huyu mke wangu alisema hata kama ukitegemea, hata kama Mungu amekusaidia umepona, usitarajie kwamba tutakuja kurudiana.
Mwanamke anakwambia.
Ndio mwanamke anasema hivyo.
Kwa sababu kubwa haswa ni kidonda.
Ni kidonda ambaye ninachomwa mimi.
Ambacho unaumwa. Sasa wewe na yule mwanamke mmezaa. Vipi staka, vipi kuhusu mtoto wenu?
Mungu akinijalia nimepona, mtoto nitamlea.
Wewe mwenyewe.
Nitamlea. Endapo kama Mungu amenijalia nimepata mke mwingine, naweza kwa bwana tunabadilishana, siku moja nakuja huku kwangu, siku moja naenda kwa mwenzake, kwa mama yake. Imradi tu mtoto asipate nini mawazo kusema baba baba kanikimbia.
Ulivyoondoka uliwaambiaje familia wakati unaondoka?
Niliambia naona ngoja nikajitibie, nikatafute msaada.
Kwamba tafuta msaada. Licha ya kukaa nao chini, uliwashawishi kwa namna yoyote ile, labda wewe kuendelea kukaa pale au wewe kutokuachana na mke wako?
Hapana. Mimi bana sijakaa nao chini.
Hujawahi kukaa nao chini?
Basi baada sababu bana nimemwambia mama, mama akasema hilo swala lilikuwepo toka muda. Nimemwambia baba, baba kanambia sisi tumekupa muda wa kwenda kujiangalizia mwili wako. Kwa hiyo kwamba nilikuwa sina tena namna kufanyaje kuongea nao tena.
Ina maana wote, ina maana wao ni lao hili, lao ni moja.
Lao lilikuwa ni moja.
Wewe kama wewe umepangaje sasa kama mwanaume?
Mimi ninachoomba Mungu, Mungu akinisaidia nimepona. Sawa. Mimi kama mimi yani nitarudi kwa sababu ya mtoto, lakini si kwamba sio kurudiana na yule mwanamke. Yule mwanamke tutakuwa tumeachana moja kwa moja. Kwa sababu yeye ndo akataka tuachane. Mimi sijataka ni tuachane. Ila kwa sababu yeye ndo kataka, sina namna. Nitatafuta mwanamke mwingine nitamuoa.
Kuna kabla hajakwambia neno kumwachane, kuna viashiria vyovyote alikuwa anaonesha labda kuona kwamba hiki mbona kwangu inakuwa ni changamoto?
Na hapana.
Hajakuonesha viashiria vyote kama kukuchukia mapema hivi before hajakwambia mwachane?
Hapana.
Hajakuonesha chochote.
Ila alichokuja kunifuata siku ya kwanza akanambia, make kipindi kile ananifuata mama alikuwa anaumwa, baba alikuwa anaumwa. Akanambia si unaona baba anaumwa hapa na mama anaumwa. Tegemezi hapa hakuna. Wewe mwenyewe ndio hivyo uko chini. Tegemezi hapa hamna. Cha muhimu hapa tuachane, wewe ukaje ukaangalia msaada mwingine utapataje, na wewe kuhusu hicho kidonda chako, na sisi tupambane tunavyoweza, kwa sababu wazazi wenyewe ndio hivyo tunaowategemea ndio wanaumwa. Ndio alivyoniambia.
Se.
Yeah.
Na je, kule kwa mama mkwe kuna jambo lolote uliliona labda kwa mama mkwe ambalo linaashiria kuona kwamba ameshakuchoka kwa namna fulani hivi?
Kwa upande wa mama mkwe ni kiukweli kwamba yule hajawahi kunionyesha dalili ya aina yoyote. Toka nimekaa pale hajawahi kuonyesha dalili yoyote kwamba kanichoka. Maana kwamba yule alikuwa kama ni rafiki yangu. Kwanza ni mtani wangu. Sawa. Kwa hiyo mengi sana tulikuwa tunashirikiana. Bwana tunafanya hivi, sawa tunafanya hivyo. Nikipata angalau bwana hela ya dawa hii tunashirikiana vile vile. Hata kama pasipokuwa hata mke wangu hayupo, naweza tukashirikiana na mama wangu mkwe, mambo yanaendelea.
Haya, kutokana na hili jambo limekufundisha nini haswa?
Hapa kilichonifundisha yani kwamba nisemeje yani?
Au ndio ile kwa mama mkwe, usitegemee kuishi kwa mama mkwe.
Kutegemea kuishi kwa mama mkwe ni shida. Alafu sasa kuishi kwa mwanamke inahitaji moyo. Ndio maana hata siku nilisema kwamba kuishi kwa mama mkwe na kwa baba mkwe inahitaji moyo.
Lakini huna uwezo wa kusema kwamba nikimbie, kwa sababu wewe mwenyewe huna uwezo wa kukimbia.
Na haya sasa majanga yaliyokutokea wewe yamekupa fundisho gani haswa kubwa?
Fundisho lipo. Yaani fundisho inatakiwa uwe mvumilivu cha kwanza. Cha kwanza atakuwa mvumilivu. Alafu pili usiwe na ile kitu kupaniki. Yaani kinachoendelea wewe uwe mpole tu. Uwe mpole tu.
Nadhani ndugu zako wewe ndo chanzo cha kufanya wewe na mke wako kuachana,
Inaweza ikawa hivyo kwa sababu mimi nikiwa karibu na yule mwanamke msaada wote hautokei. Msaada wote hautokei. Mfano mzuri, hata kuna kakangu hapa. Kipindi nipo na yule mwanamke, nadhani nikampigia simu na asipokee. Lakini sasa hivi hapa nipo huku nampigia simu anapokea.
na hela matumizi anakupa
Na toka nimehamia huku juzi ndo nilimuomba akanitumia shilingi 3700.
ndugu yako.
Kakangu.
Na tangia mmeachana mpaka leo na muda gani?
Yaani ili swala, yani tuseme kiujumla kuachana rasmi tuliachana tarehe 28 mwezi wa 4. Lakini mimi nilikuwa sijatoka pale.
Kwa ina maana kipindi kile tunakuja nyie tayari mko mshaachana muda.
Nilikuwa tayari.
Kwa maana wewe ulikuwa bado tunatafuta sehemu ya kwenda, si ndio?
Nilikuwa natafuta sehemu ya kwenda.
Pole sana.
Asante sana.
Oh, neno lako lipi kuambia watu wote wanakutazama hapa kupitia DTV?
Neno langu, naomba wananchi wa Tanzania, naomba mnisaidie nipate uponyaji wa huu mguu. Unanisumbua sana. Unanisumbua sana. Ni miaka miwili sasa. Unaingia huu mwezi mwaka wa 3. Unanitesa. Kwa naomba msaada wenu. Naomba msaada wenu.
Haya bana, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia ndugu yangu hapa. Kikubwa haswa anachokihitaji kutoka kwetu ni sapoti yetu kubwa ambayo anaweza tukamsapoti huyu. Majanga aliyopitia nadhani mmeyaona haya, na yote hiyo ni kwa sababu ya ndugu zake hawamsaidii chochote, na upande wa mwanamke nao wamesema na sisi hatutaki kukusaidia. Kwa hiyo mwanamke akamwambia, bwana, mimi na wewe tuachane, kila mtu ajali maisha yake. Kwa wameachana, baba amesema akipata kazi, akipona atakuwa anamlea mtoto wake, akipata hataoa na mke mwingine, na yeye tena anasema hamuhitaji tena. Sasa kama hiyo kauli ya kusema wewe humtaki tena, ina maana na wewe pia ulikuwa ushamchoka zamani
Kwa sababu yeye ndo alianza kusema kwamba endapo Mungu amekusaidia umepona, usitegemee kwamba tutarudiana tena.
tena.
Kwa hiyo mimi siwezi kuishi msela miaka yote.
Lakini wewe moyoni mwako bado yupo,
Bado yupo.
na bado hata kama kesho na kesho kutwa ukipona unaweza ukamfuata ukamwambia turudiane.
Uwezo huo upo, lakini kwamba ye mwenyewe alishasema. Nafuata ile kauli ya kwanza aliyosema yeye. Usitegemee kwamba tutarudiana. Lakini mimi kiujumla nilimpenda.
Mfano umepona, uko na kazi yako, shughuli yako nzuri, anakufuata anakuambia mrudiane, uko radhi?
Kwa sababu siwezi kurudia. Yaani kwamba ye mwenyewe alishasema. Awamu mimi nafuataga ile kauli ya kwanza.
Nakwambia wewe hapo sasa, anakufuata, utakuwa uko radhi, anakuomba msamaha, turudiane, tulee mtoto, mimi na wewe tumezaa.
Hapana, siwezi.
Kwa nini
Kwa sababu wengi washajua kwamba tumeshaachana.
unaishi kwa sababu ya watu kujua mmeachana?
Sawa, iko hivi. Sio mimi. Sawa. Sio mimi. Cha kwanza hata ndugu wenyewe kwanza baada swali ile tarudi tena kama mwanzo.
Ina maana kwani ndugu zako wa upande ndugu zako wewe walikuwa hawampendi mwanamke?
Au hawakuridhia wewe uishi naye?
Hawakulizia wewe kuishi naye?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu awamu ya kwanza kabisa naenda kumtambulisha kwa dadangu. Dadangu alipiga kelele sana. Lakini baadaye wakawa marafiki kutegemeana na kazi walikuwa wanazifanya wao. Dadangu ni mshonaji.
Wa nguo. Mke wangu ni msusi wa nywele. Kwa hiyo wao walikuwa wamependana kwa sababu ya nini? Zile kazi zao. Lakini kitendo cha kupata mjauzito mke wangu, kati ya mke wangu na wifi yake, urafiki ndio ulipoishia pale.
Au mke wako kuna namna ambavyo labda alikuwa akiishi tofauti na ndugu zako kiasi kwamba ndugu zako hawampendi?
Na ndugu zako labda.
Yaani kwa upande wangu mimi nilikuwa naona wanaishi vizuri. Sasa si unajua kwamba mtu mmoja ukishagombana naye, sawa, lazima wote watagombana nao, kwa sababu sumu inapandikizwa.
Haya, sawa, hakuna shida.
Na vipi sasa hivi unawasiliana naye mkeo tangu umekuja huku?
Kuwasiliana naye nawasiliana naye
Na mkiwasiliana gani?
Kuna namna
Mkiwasiliana huwa nini hasa mnachoongea na mke wako?
zaidi kuulizia hali ya mtoto basi.
Basi. Nani anayempigiaga simu mwenzake?
Yeye ndo ananipigia mimi.
Anakupigia simu. Anakuambiaje?
Ananisalimia, bwana mwanao nataka kuongea na wewe. Kishaongea naye tayari anakata simu.
Ila nikwambie kitu kimoja ambacho ukijue.
Ndam.
Mwanamke mpaka kukuacha yule hapendi, na wala moyoni mwake hapendi kukuacha, ila kuna kitu kipo nyuma yake. Lakini amini ninachokwambia, ukipona, kama mke wako hajaolewa, kama hajapata mwanaume mwingine, basi rudiana naye, jengeni familia yenu. Sawa eh? Mwanamke bado yule anakupenda, hela tu anafanya ile kwa sababu kuna kitu ambacho kimetokea nyuma yake, lakini hawezi kukuweka wazi. Sawa eh? Kwa mimi nakwambia hicho, elewa tu hicho nachokwambia. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia ndugu yangu hapa, ameeleza mambo mengi na ameeleza mikasa ambayo imemkuta katika familia yake, lakini yote kwa yote tuwashukuru wale wote, watu wote ambao wanaendelea kumsupport ndugu yetu. Kuna mtu alinitumia pesa akaniambia, Fabi, nenda kampe huyu ndugu yetu kwa ajili ya kidonda chake. Hii hapa shilingi
Nashukuru.
60,000 hizi alinipa, akaniambia nikupe. Kwa hiyo hiyo itakusaidia katika mambo yako mawili matatu hapa. Kwa hiyo wewe utajua utafanya nini ili tuendelee kuendesha maisha yako. Kikubwa zingatia, na hapa nitaweka namba zako, kama mtu ataendelea kukusupport kutumia chochote kitu, itakuwa pia vizuri, itakusaidia katika kuendesha, na pia uende pia ukaangalie masuala ya matibabu upone. Naamini ukipona utapata kazi, utajishughulisha, maisha yataenda. Kwa sababu nikupe sifa ya mwanaume katika maisha, ukitaka uheshimike unatakiwa uwe nani?
Anatakiwa na kazi.
Kazi nani?
Kazi na pesa.
Sasa wewe una pesa. Ndio maana inakukuta yote hivi. Umeelewa?
Ndio.
Ungekuwa na pesa ungenyenyekewa kama yai. Yaani wewe bado mtu mzima sasa hivi ungeitwa baby.
Ni kweli.
Yaani ungekuwa unaandaliwa kila kitu. Kwa hiyo yote inatakiwa nini? Pesa. Kwa hiyo ili uheshimike, ili uwe mwanaume kamili, uwe na confidence hata kwa mbele za watu, lazima uwe na pesa. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo jitahidi upambanie afya yako, alafu pia ukipona tafuta sana pesa.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Watakufuata tu wenyewe, mbona wengi tu wazuri kushinda hata yule mke wako.
Nashukuru.
Lakini ukiwa na pesa, ndo jeuri yao. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmesikia nilichokuwa naongea na kaka yangu, lakini tuendelee kumsupport. Anapitia wakati mgumu sana, support yetu kubwa inahitaji kutoka kwetu sisi. Kwa hiyo tukimsaidia chochote kaka huyu, tutakuwa tumemsaidia pia maisha yake yeye na mtoto wake, kwa sababu akipona ataenda kufanya kazi, akifanya kazi atamlea mtoto wake, ataendesha maisha yake.